Ninaamini hata wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamfahamu sana Clam Vevo. Inawezekana unamfahamu kama mchekeshaji au unamfahamu kama ni mchezaji wa movie za kibongo au inawezekana unamfahamu kama ni mfanyabiashara mkubwa sana wa simu. Sasa leo hii mimi ninakwenda kukwambia vitu vingi kuhusiana na Clam, mambo ambayo ulikuwa huyafahamu, ikiwemo utajiri anaomiliki Clam, ni kitu gani ambacho kinamfanya Clam anakuwa na pesa nyingi sana. Leo hii mimi ninakwenda kukwambia. Lakini pia ninakwenda kukwambia ni jinsi gani Clam alipitia maisha magumu mpaka leo hii tunamuona Clam amekuwa ni star, na Clam amekuwa na pesa nyingi, na Clam amekuwa ni matamanio ya watu wengi sana kuja kuishi maisha kama ambayo anaishi Clam. Sasa kabla sijakwambia, tafadhali naomba ubonyeze neno subscribe linaloonekana chini ya video hii upande wako wa kulia. Ukishalibonyeza, kaa kwa kutulia upate kuyafahamu mambo mengi sana kuhusiana na Clam. Jina langu ni Neema Gabi. Kwanza nikupatie historia fupi kuhusiana na Clam. Clam jina lake anaitwa nani? Clam jina lake halisi anaitwa Lidhiwani. Ni mmoja kati ya familia ambayo ina watoto wanne na yeye akiwa ni mtoto wa pili. Watoto wa kiume wako watatu na wa kike yuko mmoja tu. Clam ni mzaliwa wa Mlandizi. Clam anatuambia alianza kuwa mwanasanaa tangia akiwa mtoto mdogo sana, na sanaa yake ya kwanza ambayo alikuwa nayo na alikuwa anatamani sana kuja kuifanya basi ni sanaa ya muziki. Clam Vevo anatuambia alikuwa anaimba tangia alipokuwa darasa la pili. Alikuwa ni mtoto mdogo sana, ijapokuwa wazazi wake na watu wa karibu walimkatisha tamaa sana kwamba katika kipengele hicho cha uigizaji hakuna mafanikio yoyote yale, kwani ni kipengele ambacho ni kigumu sana. Lakini hasa wazazi wake hawakutaka Clam ajihusishe na mambo haya ya uimbaji kwa sababu kipindi hicho Clam alikuwa ni mtoto mdogo, lakini pia alikuwa bado anasoma, na wakaamini kwamba akijihusisha na upande huo wa uimbaji basi atakuwa ni mtu ambaye atafeli mitihani yake, lakini pia ufaulu wake darasani utakuwa ni wa hali ya chini sana. Kama tunavyojua wazazi wetu wanafahamu kabisa na wanaamini kwamba katika swala la elimu ni swala ambalo ukilizingatia na ukifaulu sana basi maisha yako yatakuwa ni mazuri sana. Hawaamini kwamba kuna kipindi ambacho itafika mtoto wenu inabidi apate connection ili kusudi aweze kupata kazi. Wanaamini tu kwamba mwanao akiwa na akili sana na kupata matokeo mazuri basi kazi ataipata kirahisi sana. Clam Vevo baada ya kuwa amekatishwa tamaa katika kipengele hicho cha uimbaji, lakini pia Clam Vevo hata yeye aliona kabisa kwamba katika kipengele hicho cha uimbaji ni kigumu sana, kwani hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akimuunga mkono katika upande huu ambao yeye alikuwa anaupenda, na alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hakuwa na akili kubwa sana ya kufikiri kwamba kitu hichi kinaweza kaa kina manufaa gani kwa upande wake. Akaamua tu afuate yale mambo ambayo wazazi wake wanataka, ijapokuwa sanaa ilikuwa ipo kwenye damu sana. Clam anatuambia aliendelea kuwa na shauku kubwa sana ya siku moja na yeye kuja kuwa ni msanii mkubwa sana, lakini katika kipengele hicho cha uimbaji na yeye pia akaona ni bora aweze kuachana nacho. Akiwa ni mmoja kati ya darasa la tatu au darasa la nne, aliweza kuhusika katika tamthilia ambayo ilikwenda kwa jina la Mwali wa Kizalamo. Tamthilia hiyo iliweza kuigiziwa kule kule ambako alikuwa anaishi yeye Mlandizi. Kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na kikundi chake cha kuigiza na akawa anahitaji wasanii wengi sana ambao wataweza kuhusika katika tamthilia hiyo. Clam naye akajikuta ni mmoja kati ya watu ambao alifanikiwa kuigiza katika tamthilia hiyo, japokuwa hakuweza kuwa kwenye kitengo kikubwa sana. Ukijaribu kuifuatilia tamthilia hiyo ambayo imeweza kuigizwa miaka 6 iliyopita, basi ni tamthilia ambayo Clam Vevo alionekana alikuwa ni kama mcheza ngoma tu. Alikuwa ni mtoto mdogo sana, lakini alikuwa ni mchangamfu sana, mwenye kuonekana alipenda sana kile ambacho alikuwa anakifanya. Baada ya Clam Vevo kuweza kuonekana katika tamthilia hiyo, basi alivutiwa sana katika upande wa uigizaji na akajiapiza kwamba iko siku moja na yeye atakuja kuwa ni mwigizaji mkubwa sana, kwani tangu ameweza kufanya kile kitu ambacho ameweza kukionyesha katika tamthilia ya Mwali wa Kizalamo kilikuwa ni kitu ambacho kilimpa matumaini makubwa sana, kwani hata tamthilia hiyo kwa kipindi hicho ilipata watazamaji wengi sana na kupendwa sana hapo mjini YouTube. Clam anatuambia aliendelea kusoma, lakini kipindi alipoanza elimu yake sekondari ndipo ambapo alianza kufuatilia kwa ukaribu zaidi mitandao ya kijamii, na ndipo ambapo Clam Vevo alianza kumiliki simu yake kubwa. Alianza kumwona Jaymondi alikuwa anajirekodi na video zake zilikuwa zinaenda viral sana. Alivutiwa sana pamoja na zile video ambazo alikuwa akizifanya Jaymondi na akaamini kwamba hata na yeye anaweza akaanza kufanya hivyo ili mwisho wa siku kuanza kujitengenezea mashabiki wengi kabla hata hajamaliza shule. Clam Vevo anatuambia alianza kujirekodi, mwisho wa siku akajirekodi video zake zikaanza kupendwa sana. Kilikuwa ni kitu ambacho cha kumshangaza sana kipindi hiko. Clam alikuwa na umri mdogo sana na alikuwa bado anasoma. Aliendelea kujirekodi video zake hizo za kuchekesha, zilikuwa ni video za zamani sana. Aliendelea kujirekodi na kujipatia mafansi wengi sana katika mitandao ya kijamii, hasa Instagram pamoja na TikTok.
Watu wengi walianza kumfahamu na kumpenda sana Clam kutokana na vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya na kuvionyesha katika mitandao hiyo. Baada ya kuwa Clam amemaliza form 4, basi akaondoka Mlandizi na kuja Dar es Salaam. Alikuwa anaishi kwa shangazi yake kule Tandale. Baada ya kufika mjini Dar es Salaam, Clam aliendelea kuonyesha kipaji chake cha kuigiza kama ni mchekeshaji tu. Watu wengi walianza kumfahamu, lakini pia makampuni mengi yakaanza kumwamini na kuanza kumpatia matangazo yao ili kusudi Clam aweze kuyatangaza. Ndipo ambapo Clam aliweza kupata pesa nyingi sana kiasi cha yeye kuweza hata kununua gari. Baada ya kununua gari, Clam kwa sababu alikuwa na umri mdogo na alikuwa ni kijana ambaye bado hajafahamu maisha vizuri, basi akajikuta tu ameondoka na gari lake na kurudi Mlandizi ili kusudi kwenda kuwatambishia wale marafiki zake ambao alikuwa anakuwa nao. Lakini gari hilo kwa bahati mbaya basi ilikuwa ni gari ambalo liliharibika mapema sana, kwani hata Clam wakati analinunua halikuwa ni gari jipya, alifanya kulikomboa tu. Kwa hiyo gari hiyo iliweza kuharibika, na kwa sababu alikosa pesa ya kwenda kuifanyia matengenezo, basi akajikuta kwamba amerudi tena kutembea kwa mguu kama ambavyo wenzake walikuwa wanatembea. Marafiki zake inasemekana walikuwa wanamcheka sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amerudi kwa majigambo makubwa na kusema tayari ameshafanikiwa, lakini mwisho wa siku gari yake ikaweza kuharibika. Clam Vevo akatuambia alipitia maisha magumu sana, alirudi Dar es Salaam lakini bado maisha yalikuwa ni magumu, akashindwa mpaka kupata pesa ya kulipa kodi, pesa ya kula, hata pesa ya kufanya mambo yake tu. Mwisho siku Clam akajikuta tu anarudi tena Mlandizi na kuanza kujiunga na jeshi. Clam Vevo ametuambia amejiunga na jeshi kwa muda upatao mwaka mmoja. Baada ya hapo akaamua kuachana nalo. Amerudi tena mtaani kuendelea kuhaso. Muda huo alipokuwa nyumbani kwao Mlandizi, siku moja akiwa chooni bwana, kuna mawazo mengi sana alimjia katika akili yake, na mawazo hayo yalikuwa ni kwamba afanye kitu gani ili kusudi kiweze kutoka mjini na aweze kuwa maarufu kama alivyokuwa mara ya kwanza. Na ndipo ambapo ilimjia idea ule msemo ambao alikuwa anasema naijua hiyo. Baada ya kuwa amepata msemo huo kipindi akiwa chooni, basi aliona ni msemo fulani hivi mzuri sana na akaanza kuutumia. Mwisho wa siku watu wengi tena tukaanza kumfahamu. Hata mimi pia nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilimfahamu kipindi hicho Clam akiwa na ule msemo wake wa kusema naijua hiyo. Baada ya hapo Clam akarudi tena mjini, maisha yake yakawa ni mazuri, akaanza kujulikana, akajulikana, akajulikana na misemo mingi sana ikafuata baada ya hapo, kutokana na jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanamfahamu. Na misemo mingi sana ya Clam ilifuata, kama ule msemo wa anapenda chapati na maharage, lakini pia kama ule msemo wa naongea na wewe naongea na huyu, lakini pia kama ule msemo wa sijapenda, na misemo mingi sana kama naenda nyumbani, basi ilifuata. Ndipo ambapo watu wengi tulimfahamu sana Clam. Baada ya kuwa Clam ameshajipatia mashabiki wengi sana, basi akaona aachane na uchekeshaji, aingie kuigiza hizi series, yani hizi bongo movie ambazo tunamfahamu nazo, tunamuona anaendelea kutrendi nazo. Movie yake ya kwanza kuigiza ilikuwa ni Penzi la Mzimu. Ilikuwa ni moja kati ya movie ambazo zilipendwa na watu wengi sana na zikamweka mjini na kumpa pesa nyingi sana Clam. Baada ya Penzi la Mzimu, Clam Vevo aliigiza tamthilia ya Big Boss. Big Boss aliigiza tamthilia chache tu akaishia njiani na akatuahidi kwamba itaendelea hivi punde. Baada ya Big Boss, Clam Vevo akaja kuigiza tamthilia ya Best Friend. Baada ya Best Friend akaigiza Mistake. Baada ya Mistake akaigiza Snake Boy. Kabla Snake Boy haijaisha, Clam Vevo alitupa tangazo kwamba Big Boss itaendelea baada ya Snake Boy kuisha, kwani mashabiki wengi sana waliipenda sana tamthilia ya Snake Boy, lakini kwa sababu ambazo Clam Vevo hakuweza kutuweka wazi kwa wakati huo, hakuendelea na tamthilia hiyo ya Big Boss. Akatuletea tamthilia ya I Love My Teacher. Baada ya hapo akatuletea My Daughter. Baada ya kuleta My Daughter, Clam Vevo akaanza kudolola sana, ndio kipindi ambacho Clam Vevo akaondoka akaenda Dubai. Na baada ya hapo Clam Vevo tukamuona anaanza biashara yake ya simu. Kilikuwa ni kipindi ambacho watu wengi walishangaa sana, mbona kama Clam Vevo amepotea katika upande huu wa uigizaji, lakini Clam Vevo kuna kitu kikubwa sana ambacho alikuwa anakiandaa kipindi ambapo yeye alikuwa ameenda Dubai. Baada ya kuwa amerudi, Clam Vevo akarudi na movie kubwa sana ambayo watu wengi tunaipenda mpaka leo, inayokwenda kwa jina la Sikitu. Movie hiyo inaendelea kuruka mpaka sasa hivi na ni moja kati ya movie ambayo inapendwa sana na ni moja kati ya movie ambayo imempa mafanikio makubwa sana. Lakini tukaweza kukaa vizuri na Clam Vevo na kumuuliza kwa nini tamthilia ya Big Boss mashabiki wengi sana wanaipenda na yeye hajairudisha mpaka leo, kwa nini hajaweza kuendelea? Kwa sababu ilikuwa ni tamthilia ambayo inapata mashabiki wengi na watu wengi sana walikuwa wanaipenda. Hata mimi nilikuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao ninaipenda sana tamthilia ya Big Boss. Clam Vevo alifunguka na kusema Kwa sababu tamthilia ya Big Boss ilikuwa ni tamthilia ambayo inajihusisha sana na mambo ya ushirikina, hasa hasa kwa upande wa Freemason. Tamthilia hiyo imeweza kumpa vipengele vingi sana Clam kiasi cha kwamba hata yeye ameikatia tamaa, lakini hivi punde atairudisha kwa sababu mashabiki wengi wameonekana kuipenda sana. Tukamuuliza ni matukio gani ya kutisha ambayo umeweza kukutana nayo au ni vikwazo gani ambavyo umeweza kukutana navyo baada ya kuwa umeshiriki katika tamthilia hii ya Big Boss. Clam Vevo anatuambia iko siku moja ambayo walikuwa makaburini wakiigiza katika tamthilia ya Big Boss, ilikuwa ni muda wa usiku. Akarudi nyumbani baada ya kuigiza, lakini